Nataka tuende kwa kitabu cha Esther. Esther, ukimwangalia Esther alikuwa ni mtoto yatima, mtoto ambaye hakuwa na wazazi, hakuwa na mtu, akaenda kulelewa kwa mjomba wake anayeitwa Mordekai. Na Mordekai alimlea vizuri, na katika ulezi ule alifanya juu ya Esther mpaka ukaleta baraka ya Esther kuolewa na mfalme. Kwa nyumba yako kama uko na mtoto unamlea, mlee vizuri. Kila wakati unamlea huyo mtoto, kumbuka Esther. Huenda atakuletea baraka ya kuungana hata ya kushikana na uhuru kama leo, maanake sisi tuko na uhuru mbele yetu. Huyu mtoto Esther alisababisha Mordekai atoke kuwa askari gongo kwa mlango na apate heshima. Lakini yale malezi alipata si malezi ya kawaida vile tunavyolea watoto wetu. Mordekai alilea huyu mtoto katika neno. Alihakikisha ameweka standard ya Biblia. Ukilea mtoto katika neno, kuna mambo yatamfikia. Hata tunaona muda mwingi ile sura inayotokana na Mungu inakuanga ni sura ya kitajiri. Manake tunaona Meshach, Abednego na Shadrach wakati walikataa chakula cha mfalme. Wakati walikataa chakula cha mfalme, wakawa wanakula mtama, yani vyakula hivi vya kienyeji. Alafu zile siku zilipotosha, wakaonekana wao walikuwa bora, manake waliambiwa lazima kama hamtaanza kuabudu sanamu basi kuna shia mtakosa. Wao wakasema kwanza sisi msitupatie hizo vyakula vyenu, sisi acha tukule hii kawaida. Alafu at the end of the day wakaonekana walikuwa na sura nzuri. Wakati umelea watoto katika Bwana bila mambo mengine yale ya dunia, jambo lile litakalotendeka, Mungu ataweza kuwajenga katika Mungu na wataweza kuwa na sura nzuri, wataweza kuwa na afya nzuri, wataweza kuwa na malezi yale watoto wengine wa dunia hawana. Sasa hiyo ndio ilitendeka kwa Esther. Mordekai alionekana kama mtu wa hivi hivi, lakini wakati Esther aliolewa na mfalme, Mordekai pia alianza kujulikana. Mpaka maadui wa Mordekai wakaanza kutaka kujua huyu Mordekai basi ushindi wake unapatikana kwa njia gani, na kama anapata ushindi mpaka alee mtoto mpaka aolewe na mfalme, basi ni mbinu gani anatumia ndipo afikie wafalme. Na hili jambo lilikuwa linamkasirisha jirani yake ambaye alikuwa akifanya kazi, ambaye anaitwa Haman. Tutasoma kwa kirefu kidogo. Najua mko kwa kitabu cha Esther mlango wa 4 bado. Kama umefika na kuambia. Umefika huko? Baba, katika jina la Yesu Kristo, njaa ambayo tuko nayo wewe peke yako ndio unaweza kuitatua. Shida ambazo tuko nazo wewe peke yako ndio unaweza kutatua. Mungu wetu, uwe jibu kwa kila nyumba ambayo iko presented mahali hapa, na nyumba zote za Holy Spirit Fire Deliverance Ministry. Walimu wetu tunazidi kuwakabidhi mkononi mwako pamoja na dereva ambaye atawaleta, salama yako iwe juu yao. Yesu wa Nazareti, sema nasi, sema nasi vile ulisema na Mordekai tukapona. Sema nasi kwa sababu Ukisema nasi tutaokoka. We honor you, Lord, in Jesus' name we pray. Mlango wa 4 imeandikwa hivi: Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata katika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika mbele ya malango wa wafalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya malango ya wafalme hali amevaa magunia. Mstari wa 3. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza. Hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wa Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari. Naye Malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake. Walakini yeye asikubali. Sura 5. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba ya mmojawapo wa wafalme, akamwagiza amhudumie Esta. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya malango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Haman aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kumwangamiza iliyotangazwa Shushani, ili awaonyeshe Esta na kumweleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote na wafalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume akiwa mwanamke atakayemjia mfalme katika ua uwandani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Sura 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wakampelekea Esta jibu la kusema, wewe usidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme. Ambia jirani yako usidhanie utaokoka. Yaani asidhanie ataokoka ati ako salama. Hakuna mtu ako salama. Ambia jirani hauko salama.
Hauko salama.
Haleluya. Wacha nirudi hapo mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu na kusema, wewe wadhaniaje Dhania ya kuwa wewe utaokoka, kwamba utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu na njia nyingine. Ila wewe utaangamia pamoja na malango wote wa baba yako, walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mukafunge kwa ajili yangu, musile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwambia. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna changamoto. Nani anaombanga na wafanyikazi wake? Nani anaombanga na watoto wake? Manake shida ikiingia, kama hujawafundisha kuomba, hutaweza kupona na wao hawataweza kupona. Manake hapa Esta, kwa sababu alikuwa yeye ni malkia, alikuwa anashangaa ati mjomba anavaa magunia na watu wote wamekaa uwandani wamevaa magunia. Kwa sababu Mungu ashamvusha. Nafikiria alikuwa pia amesahau vile walikuwa wakiitwa. Hebu asaki nenda uulize mjomba ako na shida gani, mpelekee nguo hizi akavae. Hiyo mambo ya magunia ni magunia gani hiyo? Akasema a, shida si mavazi. Nenda umwambie Esta hivi. Yeye kama anafikiria ako salama, maanake hii sheria ambayo imeandaliwa na Haman ni sheria ya kuua Wayahudi, si sheria ya kuua Mordekai peke yake, lakini ilo kabila lote lilikuwa kwa hatari ya kuangamizwa. Kwa hivyo kila siku Haman, ukiendelea kusoma mlango wa 5, walikuwa wanapanga njama, wakirudi nyumbani kutoka kwa kazi, anaenda na keti. Huyu Mordekai amebakia siku 2 siku 3 tu, mambo yake yataisha. Huyu Mordekai. Lakini shida ilikuwa ni kwa sababu mjomba wake ameolewa na nani? Na mfalme. Kwa hivyo wakati Mungu ametenda mambo mapya katika nyumba yako, katika maisha yako, adui hananga raha. Na huo wakati wakawa wamezungumza kabisa, na katika ile kuzungumza Haman akasema, mimi nitatengeneza mti mrefu, manake kesho ni siku ya kumtundika. Mordekai naye ameunga mjomba wake, amemwambia uelewe wewe hauko salama. Kutoka leo ukiona mambo yakitendeka kwa nyumba hata ya jirani, usifikirie ati ni kwa sababu hawaombi. Usifikirie ni kwa sababu ni Waislamu. Usifikirie ni kwa vile hawana dini. Ukiona mambo yakitendeka, we ingia kwa box kubwa, yaani box kubwa, umtazame Yesu. Uhakikishe umemtazama Yesu.
Hii mambo imeanza ni mambo gani? Hii roho imeanza ni roho gani?